Chomoza, a hub of hope.
Majeshi, majeshi, utukufu. Kizazi kipya cha Ukristo kimeanzishwa Tanzania. Wakati wa kila kiungo kufanya kazi peke yake umepita. Wakati huu ukimgusa mmoja umetugusa wote. Ukimshambulia mmoja umetushambulia wote. Kwa hiyo wamechokoza moto. Na unajua ukiona nyani amekuwa mzee ujue amekwepa mishale mingi. Kwangu hakuna mshale wowote mpya. Mishale yote ilikuja ikabounce. Lakini nimejifunza neno moja. Kuja wanakuja, lakini wakati wote wanakimbia mbele zetu kwa njia saba. Nianze tu kwa kusema Askofu Josephat Gwajima nimemthibitisha kwamba ni mtumishi wa Mungu. Ngoja nikwambie, wewe ulioko hapa usitangetange, usitafute kuja kwangu wala kwa yeyote. Hapa uko mahali salama. Wengi hamfahamu haya mambo yalianzia wapi. Ndio nimekuja kuambia. Katika physics au katika fizikia kuna sheria moja inaitwa Newton's third law of motion. Na hii Newton's third law of motion inasema for every action there is an equal and opposite reaction. Sasa hiyo ni Newton's third law of motion. Equal and opposite reaction for every action. Lakini katika roho, katika ulimwengu wa roho, for every action there is an equal and opposite reaction. Sio equal, lakini an equal. Tumepewa kumponda kichwa shetani kwa jina la Yesu. Hiyo ni action.
Lakini kwa kila tendo la kumponda shetani kwa jina la Yesu, lazima kutakuwa na reaction ya kupondwa kisigino. Hiyo reaction ni ndogo zaidi kuliko action, haina nguvu zaidi kuliko ile action. Sasa Jumapili ya tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 1989, na hivyo tulikusanyika kanisani kwetu pale Mwenge. Safari hii kila kanisa nchi nzima wanafanya sherehe mahali kwenye kanisa mahalia au local church, na sisi tukakusanyika pale Mwenge kufanya sherehe hizo. Sasa miongoni mwa wale waliokuja kusherekea pamoja nasi alikuwa mtumishi wa Mungu Askofu Josephat Gwajima. Ukiacha Askofu Mkuu Josephat Gwajima, alikuwepo vile vile Askofu Mkuu Gamanywa wa makanisa ya Wapo. Vile vile alikuwepo mtume na nabii Josephat Mwingira. Vile vile alikuwepo Mama Annie Fernandez kutoka Agape Life Church. Alikuwepo mwakilishi wa Askofu Mkuu Maboya, vile vile alikuwepo. Alikuwepo Bishop David Mwasota. Walikuwepo mitume na manabii wengi wakiongozwa na rais wa Jukwaa la Mitume na Manabii Tanzania Peter Nyaga. Kwa hiyo ulikuwa umoja wa kipekee sana, na tulimwalika mkuu wa mkoa Paul Makonda ndio akawa pamoja nasi katika sherehe hizo. Na mara alipoingia, kwa sababu siku ile kulikuwa na mvua nyingi sana, Askofu Mkuu Gwajima akawa amechelewa kidogo. Alipoingia, mkuu wa mkoa Paul Makonda alitoka kwenye kiti chake akaja kumlaki, wakakumbatiana pamoja. Na clip iliyofuata usiku ule ikawa trending, ilikuwa sasa kwamba ni Gwajima wamekumbatiana na Makonda wakiwa kwa Kakobe, na wako watu sasa hawakufurahia hilo. Ndio ikawa chanzo cha zogo lote mliloliona. Masaa machache baada ya tukio lile, alipoingia mkuu wa mkoa Paul Makonda, aliimbiwa wimbo ule mlioniimbia hapa, baba baba huyo. Alipoingia Askofu Mkuu Josephat Gwajima, vivyo hivyo, baba baba huyo. Kila mababa hawa walipoingia, wimbo ulikuwa huo. Ilikuwa ni siku ya kipekee sana, lakini sio tu siku ya kipekee, lakini lile neno alilolitoa Askofu Mkuu Josephat Gwajima kwenye sherehe ile lilikuwa ni neno zito sana lililokuwa limejaa upako wa Roho Mtakatifu. Na Kwa sababu ya uzoefu nilioupata kwa neema ya Mungu, baada ya tukio lile nilikuwa na hesabu saa tu na kujua lazima kutakuwa na reaction, kwa sababu for every action there is an equal and opposite reaction. Kwa hiyo nilitarajia hilo lazima lingetokea, na kama lisingetokea ina maana shetani angekuwa amekufa. Lakini kwa sababu hajafa ndiyo maana lilitokea baada ya saa chache. Sasa sikiliza, wako baadhi ya watu ambao labda tuanze na mashetani. Mashetani hayapendezi kabisa kukiwa na umoja kama hivi. Yanapenda kila mmoja awe anafanya kivyake vyake. Ni rahisi kuwatawala watu wakiwa wamegawanyika. Divide and rule. Ukigawanya watu kila mmoja akawa kivyake vyake, inakuwa rahisi kuwatawala. Na ndio maana mbinu moja kubwa ya kutawala ni kuwagawanya watu kwanza, kila mmoja awe kivyake vyake, kivyake vyake kwa makabila, kivyake vyake kwa hiki, kwa itikadi, kivyake vyake kwa ile au lile. Ni rahisi sana kuwatawala. Shetani anajua kukishakuwa na umoja katika mwili wa Kristo, baraka za Mungu ndipo zinapoamriwa. Sasa mgogoro unaokuja katika mambo ya umoja ni kusubiri wote tufanane. Viungo katika mwili wa Kristo havifanani kabisa. Macho hayafanani na pua, pua haifanani na miguu, miguu haifanani na kichwa. Ndivyo vinaitwa viungo vya mwili. Na hivyo hivyo kanisa. Mimi Askofu Mkuu Josephat Gwajima, Nabii Josephat Mwingira, Askofu Mkuu Gamanywa, Mtume na Nabii Fernandes na Apostle Maboya, sisi wote kwa pamoja miezi michache iliyopita tulisema huu ni wakati wa kutokuziangalia tofauti zetu, na mbele Hapa Kutalipuka Kitu Kizito. Mashetani yaliyokasirika baada ya kuona ule umoja wetu Jumapili iliyopita yataona kitu kizito zaidi kinachokuja muda mfupi ujao. Na mshikamano huu shetani wa kuubomoa bado hajazaliwa. Sikia maneno hayo? Sasa wako waliochukia juu ya umoja kwa sababu walijua sasa baraka za Mungu zinakuja kushuka juu ya sio kanisa tu lakini na taifa.
Amen. Yes.
Lakini vile vile wako wengine ambao walichukia kuona kwa nini tumemwalika katika viongozi wote wa serikali tukamuona ni Paul Makonda wa kumleta pale.
Hawa watu wenye chuki binafsi na yeye wakaona hii mwelekeo sio no. Lakini wako wengine vile vile ambao walipomuona anakumbatiana na Paul Makonda, anakumbatiana na Josephat Gwajima, nyuso zikavurugika, kwa sababu biashara yao ni biashara ya mafarakano. Kwa hiyo wale wanaofarakana wakipatana, biashara inakufa. Kwa hiyo wakachukia kwa sababu biashara yao inaenda kufa. Wakaona walianzishe upya. Na wengine wanatega masikio leo na kuwaza leo tunaanzisha awamu ya pili ya mafarakano. Awamu hiyo haiko. Sikiliza, Askofu Mkuu Josephat Gwajima ana roho wa Mungu ndani yake, na vile vile mkuu wa mkoa Paul Makonda ni Mkristo na ana roho wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo hawa hawawezi kufurahia matengano, ila wako watu wa dunia hii tu wasio na roho wanaofurahia matengano kati yao, ambao hao ndio walioshangilia hivyo na kuona ndio waliochukia hivyo, wakasema hapa tufanye jambo, wakaleta video walioileta. Sasa sikiliza, video fake zinatengenezwa, na leo sina sababu ya kwenda ndani katika hilo, lakini ukiingia katika YouTube ukiandika tu, zinaitwa deep fake video. Ukiandika deep D-E-E-P fake videos, utaona vitu vingi sana vitakufundisha juu ya teknolojia hii ya kutengeneza video fake ambayo sasa hivi inatikisa ulimwengu. Ukiandika vile vile Obama kicks door, Obama kicks door, utaona mojawapo ya video fake iliyotengenezwa. Obama alikuwa anazungumza na waandishi wa habari wakati anatoka kwenye jukwaa lake. Sasa utamuona anapiga teke mlango ili ufunguke, na hakuwahi kupiga teke mlango. Na utafundishwa zile video fake zinavyotengenezwa leo. Ni siku hizi ni hata watoto tu wa kawaida wa shule ambao wana elimu ndogo tu wa IT wanaweza kutengeneza hizo video fake. Lakini kama nilivyosema, si kusudi langu kwenda ndani hivyo leo katika habari za video fake. Lakini leo kama mtumishi wa Mungu, limetokea lililotokea kuhusiana na video iliyosambazwa. Je, sisi kama kanisa, sisi kama wana wa ufufuo na uzima, tukubali yale yaliyo, tukubali maudhui yale yaliyoko katika video ile iliyosambazwa? Ndio maana nimekuja hapa leo. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5, kuna kitu hapa ambacho Mungu anatufundisha. Zinapotokea tuhuma, Kama za video iliyosambazwa kuhusiana na Askofu Mkuu Josephat Gwajima. Sasa maandiko yanatuambia hivi, hapo mbele tu ni Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 19. Timotheo wa kwanza 5 sasa mstari wa 19. Natamani upige mstari hivyo kabisa kwenye mstari huo katika Biblia yako. Usikubali mashtaka juu ya mzee, ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Mungu alijua maarifa yataongezeka, alijua video zitakuwepo, akasema viwepo vinywa vya mashahidi wawili, sio mmoja, wawili au watatu. Na vinywa hivyo haviko. Na wauliza, vipo? Vipo? Kama vipo, vije tufanye kesi. Mwanamke ambaye inadaiwa amefanya uzinzi na mtumishi wa Mungu amejificha, vinywa havitaki kutokea. Leo tunahitimisha, hatukubali mashtaka juu ya mzee. Mjue neno moja, kabla ya mtu kupandishwa juu sana, hushushwa chini sana. Kuna utukufu mkubwa unaokuja mbele yenu. Mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima, moja kati ya sifa ambazo Mungu anazitafuta sana kwa mtumishi ili amtumie kwa viwango vya juu ni ujasiri. Na ndio maana utaona katika Matendo ya Mitume sura ya 4 inazungumzia wakalinena neno la Mungu kwa ujasiri. Paulo mtume katika mambo ambayo anataka aombewe ni kulinena neno la Mungu kwa ujasiri. Ujasiri ukiwepo, mwenye haki ni jasiri kama simba. Ujasiri ukiwepo unamfanya Mungu amtumie mtu. Na hapa yuko mtumishi jasiri. Askofu Mkuu Josephat Gwajima ni jasiri kama simba. Na sikiliza, ninaona fahari juu ya mtumishi huyu. Na hata baadaye siku ikifika nikatwaliwa, najua amebaki majemedari. Mama, una mume jasiri. I'm so proud of you. Sikiliza, na huu ni wakati wa kuwathibitishia mashetani kwamba kanisa hili la Ufufuo na Uzima limejengwa juu ya mwamba. Moja kati ya mbinu, mawazo aliyokuwa nayo hawa walioanzisha hili swala, waliwaza, nafikiri katika umoja wetu tutamwangalia Josephat Gwajima kama mzinzi mmoja hivi, halafu tumtenge. Kwa taarifa yenu, nimempenda huyu sasa kuliko wakati wote Mwenye wivu. Hao wanasema Waswahili, sio mimi, sio Biblia. Waswahili kwa sababu hawaongozwi na maandiko, wanasema mwenye wivu ajinyonge, ajimalize. Lakini huyu tumempenda sasa kuliko wakati wowote uliopita. Wakajaribu kupeleka hizo fitina mpaka kwa mkuu wa mkoa Paul Makonda, naye kwa sehemu akataka kukubaliana nao, lakini naye ameshtuka. Ameona la, kumbe wako watu wenye biashara ya mafarakano, naye ameshtuka. Unaona? Na mtumishi wa Mungu huyu, sifa nyingine kuacha ujasiri, ndani yake kuna roho ya msamaha. Kanisa la Mungu Tanzania limejengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa. Kwa sababu hii, kila mmoja akitoka hapa, piga kifua mbele, piga kifua mbele. Mchungaji wako ni mzinzi, mchungaji wako ni mzinzi. Mwambie andiko hilo, Timotheo wa kwanza 5:19, usikubali mashtaka juu ya mzee. Washike mikono wawili watatu, kila mmoja mwambie usikubali mashtaka juu ya mzee. Na unajua nimeacha ibada yangu kule nairudia sasa hizi. Bado kuna watu wanataka kusikia aseme juu ya haya tena. Wangapi wanataka aendelee kusema? Wangapi wanasema huna haja tena ya kusema? Sasa nimeamini mmelielewa neno. Ukilielewa neno unalitendea kazi. Usikubali mashtaka juu ya mzee. Kwisha maneno. Kila mmoja sema kwisha, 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 kwisha maneno.
Chomoza, a hub of hope.